Naam, tunaendelea na Mwenge wa Kaunti, mada yetu ikiwa ni mfumo wa malipo ama pesa za shule, karo hususan kupitia mifumo ya kidijitali kama ilivyopendekezwa na Rais William Ruto kupitia mfumo wa E-Citizen. Kauli na maoni ni tofauti. Tumeweza kusikiza baadhi ya kauli kutoka kwa wananchi kule Isiolo. Tutasikiza kauli nyingine muda mfupi kutoka sasa, lakini nirejee hapa katika meza ya mazungumzo. Bwana Tabu, bado kuna ati-ati hata unapowasikiza wazazi kutoka kaunti kama Isiolo ambapo mifumo ama teknolojia haijakumbatiwa kirahisi. Kwa hivyo kutakuwa na matatizo ya hapa na pale kwamba lazima wazazi aidha wafafanuliwe na wapewe mitandao. Ikiwa serikali haijapiga hatua katika masuala ya mitandao, lazima ifikirie jambo hilo. Pili, sehemu kama zile za kuhamahama ni sehemu ambazo tunafahamu wazazi wana matatizo mengi. Kuna wazazi ambao hawawezi kulipa karo mpaka pengine wauze mifugo, na haizi kuuza mifugo wote kwa wakati mmoja, kwa sababu kuna misimu pia ambao wameangazia ambapo mifugo watakuja kuangamia kwa sababu moja au nyingine. Zungumzia masuala ama changamoto ambazo wazazi kwa ujumla watakabiliwa nayo.
Kwanza ni masuala ya teknolojia. Manake teknolojia haikuwapata shuleni, wamekuja kupata teknolojia kama washakuwa wazazi. Ya pili, mapato. Wengi wa wazazi mapato yao ni tofauti. Ya tatu, serikali inatupikia ugali ambayo haikuli. Nikisema hivi ni vipi? Nikifafanua hiyo ni kwamba hawa watu ambao wanakaa chini kututengenezea hizi maneno, watoto wao wako kwa hizi mashule. Ukiangalia kuanzia bunge huko, uangalie hapo ministry, hawa wako. Watoto wa maskini ndio wako kwa hizi mashule, na watoto wa maskini ndio wanahangaika. Sasa tukikuja kuelezana ukweli na tuelezane kwamba ukweli kwamba hii kitu tunataka kutengeneza nchi yetu. Tunatengeneza nchi yetu kivipi na ubaguzi? Manake wanapika ugali na hao hawakuli, wanatuwekea sumu ugali na hao hawakuli. Sasa kitu sisi tunataka sisi, wale ambao wanafanya hizi vitu wanafaa kuhusisha wale ambao wako kwa hiyo maswala. Serikali yenyewe ina mkakati na vitengo ambazo zinafaa kuangalia maswala hata ya katiba. Nilianza na katiba sura ya 4 kifungu cha 35. Nikasema kwamba kifungu cha 35 kiliwekwa pale na sababu kwamba chochote kinachofanyika nchini, mabadiliko yoyote hatujakataa. Naweza kuwa na pendekezo, hata nishapeleka pendekezo bunge. Hata kuna maswala tulikuwa tunaongea na spika wa bunge Wetangula, ilikuwa mwaka uliopita mwezi wa 5. Ilikuwa wakati wa hii budget, finance bill. Tuliongea kabla, lakini ripoti yetu ilikuwa ishatoka na tulikuwa tushajua kauli ya serikali vile itaenda. Tulienda tu pale kuongea ndio tusikie fikra ya spika na wateule wake pale wako vipi. Na tulipata vile tulipanga, tukasema sawa, kama ni public participation hakuna haja tufanye public participation na yetu washafanya verdict. Kama hii hakuna public participation imefanywa, watu hawajahamasishwa, lakini washaweka kauli. Inafaa kwanza uhamasishe watu alafu ndio ulete kauli. Unaona kuna kauli inakuja, hebu tuongee hii maswala. Mimi nimesoma kwa shida, ambapo unaona naongelea mambo ya masomo nasikia uchungu. Kama si walimu wangu singefika, singemaliza. Maanake waliona kwamba kiwango ya mzee wangu wakati huo haingeweza kunipeleka national school. So nikapelekwa provincial. Na waka make sure hao walimu wakanileta karibu nao. Maanake mzee alikuwa ameshazeeka. Lakini waliangalia kiwango ya huyu mzee na fedha yake, tukipeleka huyu mtoto huko mbele hatamaliza. So lazima tumweke hapa karibu na hii karo ya shule kidogo amalize nayo. Na nikamaliza nikafaulu. Sasa hii leo niko hapa. Kama ingekuwa ni msimu wa
Kwa hivyo unaona kwamba mfumo kama huu utaondoa uhusiano wa
utaondoa uhusiano na wengi watakosa shule nakwambia. Maanake sasa utampata wapi huyo mtoto sasa? Maanake mshaleta hii Citizen pale. Unajua, wacha nikwambie kitu moja. Walimu wakuu na walimu pale mashinani wanacheza mchezo mmoja mzuri sana kusaidia watoto. Na wapendi watoto ambao werevu Wakibaki ama wakikosa kwenda shule. Mwalimu waga ni mzazi wa pili.
Naam.
Unaelewa? Sasa ngoja kidogo.
Zuia hapo bwana.
Na vile vile hata furahia kama watoto wanakosa kwenda shule, watoto ambao wanaona hii ndio future generation inayokuja. Lakini hawa wao wamepeleka Marekani, Australia, huku wanaleta hizi mambo zingine za kubadilisha maswala hapa, ambapo mtu kule Baragoi anakosa kwenda shule, mtu kule Mpeketoni Lamu anakosa kwenda shule, mtu kule Kapsokwony anakosa kwenda shule. Mnajili na kisa zile mahindi alivuna Kapsokwony haizi peleka shule. Unaona, lazima apelekwe E-Citizen. Mnunuzi wa mahindi atajua kwamba unataka kuuza, je, upeleke mtoto shule, anashusha bei. Utafanya nini sasa?
Haya, zuia hapo, kauli nzuri. Bi Christine, kama kweli hisia ni kurahisisha huduma katika shule na vilevile kukabiliana na ufisadi, imedaiwa mara kwa mara, sina ushahidi wowote, lakini imedaiwa mara kwa mara kwamba kuna baadhi ya shule ambazo zina akaunti tofauti na hizi akaunti huwa zinatumika kwa manufaa ya watu wachache ambao pengine ni wasimamizi wa shule au bodi au walimu wakuu katika hizi shule. Ikiwa lengo kuu lilikuwa kweli kukabiliana na ufisadi wa aina hii, huoni basi ingekuwa rahisi kufanya ukaguzi kupitia wakaguzi wa mahesabu wa serikali katika shule hizi za umma, na ni kazi ambayo ingeanza hata ikiwa ni fikra ambayo ilianza mwaka uliopita wakati serikali hii ikiingia mamlakani. Sasa hivi ingekuwa ushakamilisha ukaguzi kama ule na kuweza kujua hatua madhubuti ya kuchukua. Kwanza akaunti zile ziweze kufungwa, wasimamizi wa shule ambao wamehusika katika ubadhirifu wachukuliwe hatua na kadhalika, kwa sababu sasa hivi tuna pendekezo ambalo bado halitatui ile tatizo, kwa sababu fedha zitakaporudishwa katika shule, nani wa kusimamia zile shule zile pesa kuhakikisha kwamba hazijafujwa kama ilivyokuwa zimekuwa zikifujwa?
Mr. Nimrod, hii kazi kusema ukweli ni kazi ya serikali, lakini unakuja kupata ya kwamba wale maafisa ambao serikali imewapatia hii jukumu ndio niseme wana let Kenya down.
Naam.
Yes, because unapata pale kwa Ministry of Education we have auditors there and ni kazi yao kutembea kwa hizi mashule waone ya kwamba vitabu vile vya fedha vimeangaliwa vizuri na wahakikishe ya kwamba ile kazi hizi pesa zilikuwa zinafaa zifanye zimefanyika.
Naam. Naam. Naam.
Lakini unakuja kupata kwamba hao wenyewe ndio pia wanakuja wanashirikiana na walimu wakuu, kwa sababu hao ndio unapata mara mingi ni signatories wa zile pesa, alafu pesa zinakuja zinatolewa na pale.
Naam. Naam. Naam.
So ukisikia president akiongea pale akisema ya kwamba pesa zinapotea, kuna ukweli pale.
Naam.
Lakini swali langu tena bado inakuja hivi, hata kama hii pesa itaenda pale kwa Citizen, irudi tena pale chini, ni nini hii inatuhakikishia ya kwamba ufisadi bado haitaendelea kufanyika na pale juu?
Naam.
Hata vile tunaongea hivi, mimi nimewahi tembea kwa mashule kadhaa, unapata walimu wakuu wanatoa pale complaints ama kilio, wanasema ya kwamba these very county officials, unajua kwa Ministry of Education at the ground level tuko na county education officers, tuko na yes.
Naam.
So hao ndio unapata hata hii capitation wakati inafika pale, wanaenda kwa walimu wakuu wanawaambia tunataka mtutolee pesa kiasi hiki, na this money at the end of the day inaenda unaccounted for, ama ni sasa ni jukumu la teacher kutafuta vile ata account for hii pesa. So nilikuambia tukianza ya kwamba sina msimamo hapa, nataka tu tujadiliane, tuelewe shida ziko wapi hapa na pale. Kwa hivyo mimi kuona kwangu ni kwamba hata E-Citizen, hii payment ya E-Citizen ndio sasa haitafanya vizuri zaidi, because serikali watakuwa wamepokea pesa, hii pesa inarudishwa pale kwa shule. Unajua kufika hapo kutakuwa na hii spirit ya si pesa ilienda pale na wakaona imeingia, imerudi hapa chini. Sasa tuko na
Uhuru zaidi.
uhuru zaidi ya kufanya vile tunahitaji.
Naam.
Kwa hivyo ili hii isiweze kufanyika, mimi naonelea pesa ibaki tu pale. Ikishabaki pale, mwalimu alipe directly to school. Ikifika pale Ministry of Education wainuke, wakuje wa make sure ya kwamba wamefanya audit, na ujue mwalimu mkuu akifanya kazi anafanya kazi na community wako pale, kuna representatives, kuna BOG.
Naam.
Hii pesa ifuatiliwe, ijulikane imetumika kwa njia gani kupitia Audit reports.
Asante Prof, kwa dakika chache tu kabla ya kwenda mashinani, kuna njia nyingine za kukabiliana na ufisadi kuliko kushurutisha wazazi kupitia mfumo huu wa E-Citizen, kwa sababu kama vile dada yetu Christine anavyozungumza, wakaguzi wa serikali wako, lakini kwa njia moja au nyingine wameacha ubadhirifu wa fedha kuendelea katika shule za umma na kadhalika. Kuna njia nyingine ambazo serikali inaweza kukabiliana mbali na hii ambayo pengine wengi wanahisi kwamba huenda ikaleta changamoto nyingi zaidi?
Zaidi.
Naam.
Asante sana. Ningependa kusema hivi kuhusu hilo jambo. Unajua, mtu akiweza kuwekwa mahali fulani kama mkuu wa shule, ni lazima wameweza kumkagua na wakaona kwamba kama ni Caroline Omulando, huyu ako sawa na anaweza fanya hii kazi.
Maadili yake yako sawa,
Na pia kuna ile sasa job description, na kuna vitu fulani nahitajika kufanya ili niweze kuhitimiza kazi yangu kwa ukamilifu. So inatakiwa kwamba sasa ingawa tunasema sasa huku chini ndio mambo yote yanafanyika na inaweza tokea kwamba ufisadi utaweza kuzidi zaidi. Itabidi sasa hao wakuu wa shule wenyewe waweze kushikilia hiyo mantle. Shule hao ndio wamesimamia ile shule, wamesimamia wale watoto, wamesimamia wale walimu. Ingawa kuna zile county offices and they have their own responsibility. Yeye ndio anasimamia hiyo shule. Itakuwa sasa ni responsibility yake aweze kujua kwamba ile pesa imeingia ni kiasi hii na ile kazi inatakiwa ifanyike ni hii. Ni jinsi gani nitaweza kuensure kwamba hii kazi imefanyika, because that is his work. So I'm looking at it like, as much as tunaona kwamba ufisadi utaweza kuenea zaidi, wacha sasa wakuu wa shule pia nao wachukue nafasi yao.
wawajibike, wachukue nafasi yao
Na wakichukua nafasi yao vilivyo, kwa sababu kuna ile utaratibu wa kazi ambao wanahitajika kufuata. Nafikiri hiyo pesa itaweza kutumika kwa njia nzuri.
kwa njia nzuri. Haya basi, kauli ya Profesa Caroline.
Hivyo.
Hebu tuelekee Machakos, tumsikize Enoch Musui. Anazungumza pamoja na wananchi, baadhi yao wakiwa ni wazazi, kuhusiana na mfumo huu tunaozungumzia wa kulipa karo kupitia E-Citizen. Musui.
Naam, asante sana. Hii leo tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo tunaungana na wananchi watuelezee hisia zao kuhusu mfumo mpya wa kulipa karo kupitia kidijitali ama E-Citizen. Hapa tuko naye Dominic Kaleli ambaye ni mzazi na amesimamia shule kadhaa katika kaunti ya Machakos katika ile inaitwa BOG ama Board of Governors. Wacha atupe maoni yake.
Kwa majina naitwa Dominic Kaleli. Mimi ni mkaaji wa Machakos na mimi ni mzazi, na bali kuwa mzazi, mimi ni board member wa mashule tatu katika kaunti yetu ya Machakos. Hii mfumo wa kulipa karo na hii Citizen kwangu ni jambo ambayo iko na utata mwingi sana katika Kenya ya sasa. Nikiwa member wa BOM katika hiyo mashule, tunakumbana na changamoto mingi sana kwa wazazi. Mzazi anaweza kuwa anasomeshea watoto wao kwa hiyo shule, na mtoto mzazi hana pesa na anakuja anaomba kazi aajiliwe ili aweze kumudu kulipa karo. Wengine tumeajiri kuwa watchmen, na asubuhi wanaenda kupumzika, na mwisho wa mwezi hiyo mshahara yake tuko na convert inakuwa karo. Sasa mzazi kama huyo itakuwaje kulipa na hii Citizen? Mashinani na huko mashambani ni jambo ngumu sana. Hii serikali inachosha watu na kila wakati njia mpya, kila wakati njia mpya. Na hii mambo ya kama wameshindwa na kulipa ile capitation, pesa ya capitation. Je, hii pesa kuremit kwao, hii pesa ya itakuwa ngumu sana wakilipa na E-Citizen. Asante.
Naam, huyo ni Dominic Kaleli ambaye ni mzazi katika eneo la Machakos. Wacha tusikie maoni pia kwa mzazi mwingine hapa.
Naam, tuwe radhi mtazamaji, Enoch Musui kidogo mawasiliano yake yamekatika.
Naarifiwa kwamba hali imekuwa shwari. Hebu tuendelee kumsikiza.
Walikuwa wanasema serikali ni hustlers, lakini kuna zile local arrangements zenye hustlers wana make huko kwa shule. Kwa hivyo kama mtu venye mwenzangu amesema anapeleka mahindi inatoanishwa kwa fees, mwingine anapeleka kuni, mwingine anapeleka maji, mwingine anafanya kazi shule ndio fees ikatwe hapo. Sasa wakifanya hivyo, na kuna wale wazee hawajui pia kulipa mambo ya simu ama nini, serikali inapaswa kujua shule haziko Nairobi peke yake ama towns, ziko hadi huko mashinani. Na ndio unaona vitu za serikali nyingi huko kotini zinaangushwa kwa sababu hawazingatii kuangalia zile local arrangement ziko na mwananchi wa kawaida. Asante.
Na hizo ni maoni tofauti kutoka kwa wananchi wa Machakos. Kwa sasa tunabudi kusema asanti. Mimi nikiwa hapa kaunti ya Machakos ni Enoch Musui. Sasa tuelekee tusikie maoni kutoka kaunti ya Samburu.
Baada ya serikali kutoa mwelekeo mpya wa ulipaji wa karo kupitia mtandao wa E-Citizen, hatua hino imeweza kuibua mdahalo mkali miongoni mwa wazazi na washikadau wa sekta ya elimu, na ndiposa leo tunaliweka swala hili kwenye mizani na tupo nao wafugaji, wazazi wafugaji kudadavua swala hili. Je, wao wanachukuliaje hatua hino ya serikali kuwashinikiza kwamba ulipaji wa karo utakuwa unalipwa kupitia mtandao wa E-Citizen? Mwanzo jitambulishe kwa majina. Kama mzazi mfugaji, maoni yako ni yapi kuhusiana na mabadiliko haya ambayo serikali imeleta?
Asante sana. Jina yangu naitwa James Lanare, mkaji wa Samburu. Mimi kama mzazi nina maoni yangu kama mfugaji, kama mzazi. Kitu serikali ilileta ya E-Citizen sio mbaya, lakini inataka down Kenya, mahali watu wameelimika na watu mahali wanaweza access hiyo services. Lakini mahali kama Samburu hatuwezi access hiyo success. Kwa hivyo tunaambia serikali asitilie kitu mkazo, sababu mahali ingine sisi tutaumia. Huwa tunapeleka ng'ombe kwa shule, huwa tunapeleka mbuzi kwa shule, saa ingine hata tunapeana mahindi kama uko naye ama maragwe. Na hizo vitu inarahisisha kazi yetu kama wazazi, na sisi pia kama wafugaji hatuwezi access hiyo kitu, ni ngumu kwetu. So serikali waangalie hiyo kitu, ile kitu inawezekana mahali kama Samburu, Turkana ama wafugaji wote iweze kuendelea, wasikatalia kwa Citizen peke yake. Wale wanaweza ku access hiyo. Watu kama sisi wafugaji tupewe tu vile tufanye vile tunafanyanga.
Nataka tu kuambia serikali, sisi kama wafugaji hatuwasani na hiyo, kwa sababu hata hii term sasa hii leo mimi nimepeleka kuni, nimetoa kuni kwa shamba yangu nikaenda kupandisha kama fees, ikakabilika kwa sababu hata hawa wanahitaji kuni, wananunua kuni. Sasa nataka tu kuambia serikali hiyo maneno sasa ya kuweka pesa kwa system ama kuweka kwa nini, sisi wafugaji hiyo sasa kwa sisi utafuta tu watu ya nini ya down Kenya.
Ukienda huko ndani mashinani, unakuta hata watu hawajui kutumia simu, wao wanajua mtoto kwenda shule. Kama mtu anashindwa kuavoid hata kupatia mtoto chakula, simu ndiyo shida. Sasa kuambia mambo ya E-Citizen ni kama kuoneshana kuna watu wanatengwa ambao hawahusiki. Kwa hivyo ningeomba serikali ikitoa hiyo mikakati ijue inatoa mikakati ikilenga nani, sababu ni hapa tu kama kwa Samburu hapa tu town ndio watu wengi wako na accessibility ya simu, ya mambo ya online. Watu wengine hata hawajawahi sikia hiyo jina E-Citizen. Sasa hiyo ni kitu itakuwa mgeni, na kama ni lazima ifanyike, serikali itoe vifaa na mambo ya kupeleka huko mashinani, huko ndani mahali watu wataweza fundishwa, waonyeshwe kutumia touch screen.
Ndizo kauli za wafugaji hapa ama wazazi wafugaji. Kikubwa wanachoshinikiza ni kwamba kupigwa breki kwa mabadiliko haya, au endapo kwamba ni lazima yaendelee, basi pana haja ya kutolewa kwa elimu mashinani ama kutolewa kwa hamasa kwa wazazi. Niruhusu nitie kikomo.
Naam, huku tukizidi kuchanganua masuala yanayofungamana na elimu na ule mfumo ambao umeletwa wa kulipa karo kupitia mtandao. Hapa katika kaunti ya Nyamira tunaungana na wadau na haswa viongozi wa muungano wa walimu kutoka kaunti hii ya Nyamira ili watupatie maoni yao iwapo wanaona mfumo huu unafaa na pengine walihusishwa kama wadau ama maoni yao ni yapi. Na tutaanza na wewe, utaanza kwa jina na utuambie unaona mfumo huu unafaa na pengine mlihusishwa.
My name is Lewis Nyakoba, the Executive Secretary Kuppet Nyamira.
And I want to start by saying that I think this is a seriously misadvised direction, probably through the president and the CS of the Ministry of Education, that they know, because they live in Kenya, that a number of our parents in this country and even in this county pay their school fees through various means. Each year we have parents who actually deliver some little firewood to schools. And in terms of that firewood, they are given a receipt of about 7,000 in terms of school fees. We know that we have parents who even pay in terms of taking about 15 tins of beans to school, and in that sense they get a receipt. Bigger challenge is coming that when the holiday will come back, we do not know whether the principals will go sell this firewood, sell these beans, then bring money back to their accounts so that they can send it to E-Citizen. I want to say that this is an extremely misadvised direction, and I hope that the policymakers, through the president, through our president, will be able to understand the Kenyans so that we are able to move. This move is likely to send about 10% of our students from national schools back home or back to other institutions.
Wazazi wengine hawajiwezi, wanaweza sema waje nilete hata mboga, nilete hata mahindi na kadhalika, maharawe, ili ilipiwe kama fee. Sasa hata wakiambiwa uza ndio upeleke pesa kwa E-Citizen, itapatikana kwamba hakuna market ambayo iko tayari kwa kuuza hivyo vyombo. Kwa hivyo ndio tunasema kwamba serikali ihurumie wananchi na wajue kwamba umasikini umeongezeka na wajue kwamba kuna changamoto kubwa katika ulipaji wa karo. Tunalipa karo kwa njia mbalimbali. Wakati mwingine tunaomba ruhusa. Sasa utaomba ruhusa kwa E-Citizen ndio mwanafunzi aachiliwe kidogo, ndio tulipe baadaye. Kwa hiyo ni msimu ambao tumeikataa sisi kama walimu sana sana tawi la Nyamira kwamba utaleta changamoto kubwa sana na utafanya watoto wengi wafukuzwe shuleni.
Mfumo ambao serikali inaleta wa kulipa karo kwa njia ya E-Citizen ni mfumo ambao haufai kamwe katika shule zetu. Nazidi kusema mambo haya kwamba baadhi ya wazazi na wadau katika sekta ya elimu hawajahusishwa katika mfumo huu. The function of management of schools in our schools is not a function of the National Treasury. We have the school board of management and the principals who manage school fees in our institutions. The move is ill-informed, will make a number of our parents who have got arrangements with their schools on how to pay school fees in installments.
Naam, hao ni wadau na haswa viongozi wa miungano ya walimu katika kaunti hii ya Nyamira, wakizungumza na kusema kwamba mfumo huu haufai shule kwa sasa, na vile vile kama washikadau hawakuhusishwa, na wakiomba kwamba serikali iweze kuhusisha mwananchi na ili kupata maoni ya wananchi na wadau katika sekta hii ya elimu kabla ya kuanzisha mfumo huu. La mno wakisema kwamba mfumo huu uweze kufutiliwa mbali kwa kuwa ni mfumo ambao unapania kutatiza shughuli za masomo katika shule za Kenya. Kutoka kaunti ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Naam, Duncan Bundi huyo akiripoti kutoka kaunti ya Nyamira. Tumeweza kusikia kauli kutoka Machakos, vile vile Samburu na kwingineko hapo awali. Bila shaka kauli ni sawia kwa wazazi na wadau katika sekta ya elimu kwamba ni mfumo ambao unapendeza, lakini kwa wengi wanahisi kwamba utakuwa na changamoto si haba, hasa kwa kuwa wadau hawajashirikishwa kikamilifu kuweza kuufahamu. Hapa studioni pia tuna changamoto za hapa na pale kuweza kufahamu. Nisome swali la mmoja hapa, anajiita Ediogas Kombo, anasema tuko na wazazi ambao hutumia mbinu zingine kulipa karo bila kugusa pesa. Kwa mfano, kuna mzazi ambaye anakuwa mwasilishaji ama kwa kimombo anasema supplier wa maziwa katika shule nzima, akihesabiwa hadi mwisho wa masomo ya mtoto wake. Sasa huyu atakuwa analipa karo namna gani? Je, itamkandamiza kwamba sasa ashurutishe shule iwe inamtolea fedha kuweza kulipa katika mfumo huu wa dijitali, ama aache kabisa kutoa maziwa?
Mmoja hapa anasema I support cause inakaa mwalimu mkuu maybe hudaisha pesa mingi kuliko zinazodaiwa na mzazi ama zinazotakiwa mzazi kulipa kiasi mingi kuliko chenye kinachotakikana. Mwingine hapa Abdullah anasema ni kweli mfumo huu unaweza kukosa uhusiano kijamii na kuathiri masomo ya wengi, lakini serikali inataka kuzuia ufisadi. Pia ni kweli kwa sababu kama hapa Marsabit kuna walimu wakuu ambao ni wafisadi hasa wa sekondari na wanaendesha magari makubwa makubwa kwa sababu ya kujinufaisha. Kuna mmoja hapa Dana anasema huo mfumo huo ama pendekezo anataka lisalie tu katika shule za kitaifa. Maanake anasema kwamba shule nyingine zilizoko mikoani au mashinani wazazi wanalazimika kulipia karo kwa mbinu zingine, aidha kwa kutoa chakula au vifaa vinginevyo. Ndio kauli ambazo tunaendelea kuzizungumzia hapa. Pengine swala ambalo ni muhimu kwa sasa hivi, maanake tumezungumzia changamoto, ikiwa ni swala ambalo ni lazima litekelezwe kama inavyodai serikali, kipi kifanyike? Washikadau wahusishwe ni kina nani na wahusishwe kwa muda gani mpaka waafiki kwamba inawezekana ama haiwezekani? Nianze nawe Bwana Tabu.
Kwanza Nimrod, kuhusisha jamii kwa maswala ndio tunaweza enda mbele, na lazima tuweke ile muda. Kitu ya pili, kuna ubinafsi hapa Kenya. Ikifika masuala ya nchi, kuna wale ambao wametengwa kwamba hao ndo wanaweza fanya, sisi ni wakupewa ndo tufate. Unaona? Sasa kama wanataka kufanya masuala kama haya, waite viongozi mashinani, viongozi wa kijiji, watu kama wabunge wazalendo. Tuko na utafiti mkubwa na maono mengi ambayo tunaweza saidia, lakini wenzetu hapa Kenya kuna wale wamejitenga, kila kitu wagani yao ndo wanafanya.
Naam.
Sasa wanafanya, na unajua si ati kila mtu ana mawazo ya kutosha, lazima tusaidiane.
Naam. Naam.
Labda unaweza kuwa unaongea na uishi na mimi, hauwezi niambia mtu anaweza toka Muthaiga anakuja kupatia mawaidha mtu wa Kibera. Hapana, kuishi na yeye aishi Kibera. Maana yule mtu anaishi Kibera ama Ngomongo, yeye anajijua vile wanaishi pale.
Anafaa. Naam.
Unaona, hata kama ni usalama, hata kama ni anasema hapa kwetu tukiweka taa, tukiweka barabara itakuwa sawa, manake kutakuwa na mwangaza.
Naam.
Lakini wewe unatoka Muthaiga unakuja kutuambia na unatuwekea vikwazo, hapana. Kitu ya pili ambayo lazima tuangalie, hawa watu ambao wanatufanyia haya ni machungu kweli, kusema kweli. We don't import education. It is a human resource. Are you getting it? It is a human resource. Hakuna vile inaweza kuwa so expensive. Mna deny watu, na katiba inasema kwamba elimu ni haki ya kila mtu.
Ni haki ya kila mmoja.
Sasa itakuwaje haki kama mshaeka bei? Unaona?
And it should even be free.
Inafaa kuwa bure. Unaona? Sasa hawa watu mabwenyenye ndio wamejipanga, na hata hii mambo ya E-Citizen wanasema ni ufisadi, si ufisadi. Ni hao wanataka, kuna mlungilo wanataka kujipangia pale. Manake nasema kuna tume ya ufisadi, kuna DCI. Kama mwalimu mkuu anafanya ufisadi, mmesha report. Kuna PTA, kuna BOG. Mmesha report mkaangalie maswala. Kama mimi naweza kumbuka Huruma Girls nilifanya kazi pale kwa gate, kulikuwa na dump site ilikuwa imewekwa mwaka fulani. Nikakuja na vijana tukatengeneza ili hao wasichana ambao wanasoma hapa wakuwe na mazingira masafi. Hakuna lolote lilipwa, tulijitolea kama Wakenya. So kama hii masuala inaletwa kwa meza, sisi kama Wakenya tutajitolea na tufanye na tuweke maono, manake pia sisi ni wasomi. Tunaweza andika zile ripoti ambayo ukiona kweli kuanzia Baragoi, ukienda sehemu za Voi, ukienda sehemu za Busia, kulingana na Busia hivi ndio watu wamesema na wanakaa hivi. Na ukienda Voi hivi ndio wamesema na wanakaa hivi. Unaona, hii masuala ambayo inafanywa na wabwenyenye wachache Nairobi, alafu wanaekelea mbele, alafu wanapitisha hapa bunge, haifai. Maanake hii ndio inafinyilia mwananchi wa kawaida kuzomea hata rais.
Naam, asante sana. Nitakuja kwenye Bi Christine na Profesa Caroline kwa kauli zenu pia vile vile, lakini huku tukienda mapumzikoni niarifu kwamba kufikia sasa Mahakama Kuu imeendeleza kauli na kusitisha malipo ya karo ya shule kupitia mfumo wa E-Citizen angalau kwa sasa, na kwamba mahakama itaendelea kusikiza kesi hiyo, maanake itatajwa tena tarehe 17 mwezi Aprili mwaka huu, wakati ambapo tume ya wanasheria humu nchini Law Society of Kenya ama chama cha wanasheria nchini pamoja na KUPPET vimeshirikishwa katika kesi hii kama wahusika. Kwa hivyo nafikiri ni swala ambalo ni muhimu tufafanulie wazazi kwamba mahakama imeendeleza kusitishwa kwa Malipo haya ambayo yalikuwa yamependekezwa na serikali kupitia mfumo wa E-Citizen mpaka tarehe 17 Aprili ambapo kesi hiyo itaweza kusikizwa tena. Kwa sasa tunapumzika kidogo tu kuarifu baadhi ya taarifa tunazoziandaa saa 7 mchana, lakini usiende mbali, tunarejea.